Imezingatiwa. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wananchi wenzangu wa mtaa wa Kibo, kwanza kabisa nimrejeshee sifa na utukufu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeumba mbingu na ardhi. Ndugu zangu, nimemrejeshea Mwenyezi Mungu sifa na utukufu nikizingatia siku ya kwanza ya kujaza fomu hatimaye kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa mwaka 2019. Miaka mitano sasa imefika, leo ni 2024, tumehitimisha ngwe ya miaka mitano. Hakika nitakuwa mpungufu wa fadhila sana nisipowashukuru kwa dhati ya moyo wangu wananchi wote wa mtaa wa Kibo kwa ushirikiano, umoja, upendo tuliopeana kuweza kufanikisha miaka hii mitano. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Miaka mitano ni mingi, kuna mengi ambayo yamepita, lakini katika kipindi cha miaka mitano mimi kama Sofia na timu yangu tunamaliza na tunamuomba Mwenyezi Mungu tuhitimishe tukiendelea kuwa na afya njema na uhai ambao hatuulipii kitu chochote zidi ya kumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wenzangu wa mtaa wa Kibo, asanteni kwa yote ambayo tumesaidiana katika kipindi hiki cha miaka mitano. Mengi mtayakuta kwenye taarifa. Nimechukua takriban miezi mitatu naiandika hii taarifa, nafuta, naanza tena, naandika, nafuta tena. Lakini haya ambayo mtayakuta kwenye utekelezaji wa ilani kwa kipindi cha miaka mitano ndiyo ambayo tumejaliwa kuyatekeleza, na yale ambayo hatukujaliwa basi tunaomba mtusamee, mtuwie radhi, lakini tuwaeleze wazi kwamba tuko kwenye mkakati wa maksudi kuyakamilisha, na maisha ni changamoto. Unapokamilisha jambo moja, elewa fika lingine linaibuka, kwa sababu dunia hairudi nyuma, ulimwengu unazidi kusonga mbele na teknolojia inazidi kukua. Lakini sambamba na kwamba tutakuja kuyakuta kwenye utekelezaji wa ilani, mimi niseme machache tu. La kwanza, alipoishia kiongozi wangu Afande Masawe, juzi na jana liliibuka wimbi mtaa wa Kibo kusema kuna mwananchi ameuawa na ametupwa kwenye makaburi ya Kibo. Wengine wakasema ametupwa Mtogide, kila mmoja jinsi alivyojua kutoa taarifa zake. Lakini nataka niwathibitishie, yule mlengwa aliyeambiwa kwanza kwamba amefariki yupo hai, na Inspekta Masawe katika kutuma vyanzo vyangu wakamkuta, hizi taarifa zilikwenda juu sana, we mwenyewe unajua, lakini wakamkuta yule binti anakunywa supu barabarani. Kwa hiyo niungane na wewe kuwatoa hofu wananchi wa mtaa wa Kibo kwamba Kibo bado tupo salama. Naomba tujipigie makofi na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Hizo zilikuwa ni taarifa ambazo zilitengenezwa kwa kasi ya ajabu, lakini yule dada bado yuko hai na tuzidi kumwombea awe na maisha marefu zaidi. Wananchi wa mtaa wa Kibo nimewashukuru kwa ujumla, lakini kuna kundi ambalo napaswa nilishukuru sana. Mimi ni Muislamu, lakini naheshimu na kuamini dini zote za Mwenyezi Mungu. Tarehe 6 mwezi wa 8, siku chache tu ambazo zimebaki tunamaliza mwezi wa 7 kuelekea, pamoja na matukio mengi ambayo yametutokea mtaa wa Kibo, lakini sina budi kuungana nanyi kwa shukuru ndugu zetu wa kiroho. Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023, siku ya Jumapili, tulipata ajali kubwa sana ambayo katika mazingira ya kawaida yawezekana siku ile Kibo ilikuwa marehemu, hakuna ambaye angesalia. Wakati napata taarifa za kwanza, natoka nje mimi nakuta joto limefunga juu ya anga. Cha kwanza mimi nilikimbilia kanisa la Pentekosti kwa sababu ndio liko karibu na mimi pale.
Wakaniambia, mama tulia, kaa, usihamanike, hebu tulia tuone Mungu atajibu kitu gani. Hebu tuombe kwanza kabla ya yote. Kanisa la Roma nasikia kengele inapigwa mara tatu ya vile ilivyopigwa, walikatisha misa. Ikawa misa maalum kwa ajili ya kuombea mtaa, Mungu aunusuru. Halikadhalika misikitini. Ilikuwa ni kilio ile siku, hakuna mtu asiyejua. Tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka jana, tenki la mafuta lilidondoka Kibo. Ni kudra za Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Mimi nawashukuru sana ndugu zangu wa kiroho. Tuendelee, mzidi kutuongoza katika imani, mzidi kutuongoza katika kutenda yaliyokuwa mema. Imepelekea Kibo mpaka leo tuko salama. Kwa nini nasema tumshukuru na kumwamini na kumwabudu na kumtukuza sana Mwenyezi Mungu? Ile siku watu walikimbia wameacha majumba milango wazi, wengine walikimbia mpaka Segerea, wengine wanakoenda wala hawakujui, lakini wanarudi walikuta nyumba zao ziko salama mpaka milango ya vyumbani, hakuna aliyeibiwa hata kijiko. Kwa nini tusiendelee kumshukuru Mungu na kumtukuza? Hakuna hata majeruhi aliyejeruhiwa kupitia ajali ile kubwa na mbaya ambayo ilikusanya kijiji cha mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi wa kimkoa walikuwa hapa, viongozi wa kitaifa. Ile ajali haikuwa ndogo, lakini hatukujeruhiwa, hakuna aliyeibiwa. Hata vibaka siku ile walisema tunasamehe nyumba zetu, na bahati njema hatuna vibaka wa kihivyo Kibo. Kazi kubwa inafanyika na shirikishi wetu Kibo oye! Kibo safi! Na vijana wetu wa bodaboda wakapoteza pikipiki mbili. Namshukuru Mungu kwa sababu mama yenu huwa anajua kulialia na kujinyenyekeza. Vijana wale hazikupita hata wiki wakapatiwa bodaboda zao. Mchakato ya tupigie makofi sana mheshimiwa mbunge, tupige makofi. Wale vijana walishahamanika, hawajui watapita wapi, lakini Mungu amesaidia, wamepata pikipiki na wanaendelea na kazi. Kila siku anasema Mwenyezi Mungu azidi kutujalia mama yetu, tunakushukuru katika hili. Kwa kweli hatuamini, kazi inaendelea. Kwa hiyo mimi siku zote wana Kibo, nikiangalia maisha tunayoishi, changamoto za hapa na pale hatukatai zipo, lakini kwa amani ya mtaa Kibo ni nambari 1. Mungu atubariki sana. Tunaishi kwa amani, kwa upendo, na ndio maana afande amesisitiza, jamani, tuwape ushirikiano sana ndugu zetu washirikishi, tulipe fedha zetu za shirikishi. Usipende kuburuzwa buruzwa eti mpaka uletwe kituoni, haipendezi. Kima chenyewe wanachotoza ni kidogo sana, shilingi 2000 kwa mtu mmoja, kwa kweli ni kiasi cha kawaida. Wenzetu wengine wanaburuzana mpaka 5000, 10,000, lakini wao 2000 tu. Kwa kweli haipendezi tuanze kuburuzana. Mimi namshukuru Mungu katika mambo haya mawili nimesema nianze kuyasema. Mengine mengi mtayakuta kwenye taarifa, na nimeshapokea kero na changamoto zaidi ya 12 ziko hapa, na kama wengine walikuwa ndio kwanza wanafika, endeleeni kuleta kero zenu, changamoto tuweze kuzitatua au kuzijibu au kuzibeba kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Naweza nikamwita sukari ya warembo. Tumempa jukumu moja tu, kazi yake kusaini mikopo tu ya kina mama. Akifika pale akina dada, akina mama, jamani Ima hayupo, jamani Ima amesafiri kidogo, lakini yupo. Ima oye! Sukari ya warembo oye! Mikopo inaenda haiendi? Kijana oye! Kwa hiyo Ima wenu yupo, wala msiwe na wasiwasi. Lakini hawa mtakaowakuta, nafikiri huduma mnapata kama kawaida. Uongo kweli? Mnapata eh? Basi tumshukuru Mungu. Lakini Ima anawasalimia.